Baada ya skendo ya Jacqueline Wolper kuchukua headline kwenye mitandao ya kijamii na finally Jacqueline Wolper kumuomba mzee baba Kusah angalau basi azungumze kidogo kwenye mitandao ya kijamii haya yanayoendelea, angalau kukonga moyo wake, at least basi hata kumsafisha. Bana, Kusah amejibu juu ya hizi story ambazo zinaendelea kwa upande wake yeye na Jacqueline Wolper kwamba walikuwa wakimchiti Aunty Ezekiel. Jacqueline Wolper alielezea kwa uchungu jambo hili. Moja kati ya jambo ambalo yeye alidai linamshangaza sana ni pale ambapo alikosa ushirikiano wa mtuhumiwa mwenzie ambaye ni Kusah, kwa sababu Kusah hakuwahi kulikanusha hili wala kukubali, kwa maana ya kuja kwenye mitandao ya kijamii na kuclear pia kwamba wao hawakuwahi kuwa wakideti hata mara moja, wala wao kuwahi kumsaliti Aunty Ezekiel. Kwa mujibu wa Kusah, ametolea ufafanuzi kile ambacho anakifahamu, japo Waswahili wanasema embu Aunty Ezekiel tuone sisi ni watoto bana. Da, kumradhi bwana, wakisema Jacqueline Wolper usitufanye sisi watoto. Sasa ni nani ambaye anaamini eti Kusah atakubali kwamba yeye na Jackie wamewahi kuwa na mahusiano? Yaani ni nani mwizi ambaye anaweza akakubali kwamba hili jambo limewahi kutokea? Majibu ya Kusah kidogo yana mkanganyo wa mambo. Moja kati ya jambo ambalo pia linawachanganya mashabiki wa Jackie ni kwa sababu ndoa ya Jackie mpaka sasa hivi inatajwa kuwa matatani. Nini chanzo pia cha matatizo yote haya kwenye ndoa ya Jacqueline Wolper mpaka inaonekana ndoa haiko poa, ndoa ambayo ilikuwa na mashamshamu kweli kweli, ndoa ambayo watu wengi pia tuliombea iweze kudumu at least basi hata kumaliza mwaka mmoja, lakini kiko wapi sasa hivi? Mambo yanakwenda mlama kiasi hiki. Jacqueline Wolper, nini hiki bana? Kwenye Instagram account za wadau wengi mpaka sasa hivi tunaamini hiki ambacho tunakisikia kwa sababu hatuna ushahidi. Tuko wale ambao tunaamini yale anayozungumza Jacqueline Wolper, lakini pia tuko wale ambao tunaamini kile ambacho amekijibu Kusah. Wengi tunaamini pia kwa upande wa Aunty Ezekiel, kwa kuwa tunafahamu tu kwamba Kusah asingeweza kukubali kwamba yeye amewahi kutoka na Jacqueline Wolper na akahatarisha mahusiano yake yeye pamoja na Aunty Ezekiel. Hata ungalikuwa wewe ungalisema bwana we, hatuko upande wa Kusah wala wa Aunty Ezekiel, lakini hiki ndio kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwako wewe ambaye unaamini, ni wewe kuchagua upande tu, kubaki kwa Aunty Ezekiel ama kubaki kwa Jacqueline Wolper, na wewe ambaye unachagua upande wa Kusah, basi itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Natamani tu kukupa uhuru wa wewe kuchagua ni upi upande ambao kwako unahisi unakupa nguvu zaidi kwenye hili ambalo linaendelea, hasa kwa wewe ambaye umekuwepo kwenye mahusiano angalau kwa muda hata wa miezi kadhaa, basi naamini utakuwa unaelewa namna ambavyo watu hujitetea hasa zinapokuja hizi kesi. Wanasema Waswahili bwana, lisemwalo siku zote linakuwa lipo, kama halipo basi huwa linajongea likija taratibu. Bana, sijekuwa hawakuwahi hawa watu, lakini haya maneno yakafanya wakafanya kweli, maana wamejitetea mno bana. Sasa sije kafikia time hasira, wanasema hasira hasara bana. Unafahamu pia kama Kusah ni rafiki wa mume wa Jacqueline Wolper ambaye ni Rich Mitindo, na Jackie kwa mujibu wake anasema bana Rich ambaye ni mumewe ndio alimfanya hata Jackie akapenda muziki wa Kusah, yani kusikiliza nyimbo za Kusah. Ni mumewe bana ndio alifanya hivyo. Kwa mujibu wa Jackie, kuna sehemu nimemnukuu kama ni engo mbaya kidogo, na Aunty Ezekiel kama ataichukulia kama dharau, kwa sababu Aunty aliposti emoji za kucheka sana baada ya Jackie kusema watu wanaume kama Kusah sio vitu vyake, kwa hiyo hawezi kudate na Kusah. Sijajua anamaanisha kwa maana ya rangi ya Kusah, wanaume weupe, kwa sababu kwenye ujana Kusah na Rich ambaye ni mumewe na Wolper wao hawapishani, ni mule mule tu, ila tofauti zao ni black and white. Yani Kusah ni mweupe lakini Rich Mitindo ni black color. So sijajua kwa nini alisema sio vitu vyake. Nafikiri atakuwa alikuwa anamaanisha kwa maana ya rangi, si ndio? Itakuwa imekaa hivyo bana, acha tuiache hivyo. Hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda. So Kusah ametolea majibu akisema yeye hakuwahi kufanya hicho ambacho watu wote wanakisema kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana ya yeye kutoka na Jacqueline Wolper, lakini ameiacha ibaki hivyo kwa sababu mashabiki ni watu ambao huwezi kuwapangia nini cha kuzungumza.
Mimi nafikiri hili alikuanzia kwa mashabiki Kusah, umejisahau. Tulilianzia kwenye media pale ambapo Mai Martha kama mbea mwenyewe anajiita hivyo alipothibitisha kwamba Kusah na Jacqueline Wolper wamekuwa wakionekana kwenye mgahawa ama kwenye grocery ya mrembo Karen huko bana, wakiwa wanajivinjari wawili, sijui kama unaelewa. Huyu Karen ni yule ambaye amezaa na Baraka Da Prince. Mimi naitwa Samba, hii ni Hot Chamber. Msanuaji.